Everybody say oh oh oh. Bana, ilivyopangwa ndio ilivyokuwa, ina noma. I hope uko fresh sana. Mimi naitwa The Perfect AK Msela Makini. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Everybody say oh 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 oh, yeah man. Sasa Afrika kwa sasa ni miongoni mwa bara ambalo limetoa wasanii wakali sana mwaka huu hapa, mwaka jana na mwaka juzi, pengine na mwaka juzi tena, ambao wanafanya vizuri sana na kutambulisha mziki wetu wa Afrika worldwide. Hiyo nimesema baada ya kitu ambacho nitakuja kukwambia baadaye baadaye. Lakini humo humo Afrika kuna baadhi tu ya nchi ambazo zimekuwa zikiwakilisha fresh sana huko worldwide. Hapa naizungumzia Nigeria ambao mziki wao unafahamika kama Afrobeat, South Africa ambao wametoa mapiano na mziki ambao unajulikana kwa jina la Kwaito, na game yetu ya Bongo Flava ambayo iko hapa hapa kwetu Bongo Tanzania. Sasa hizo ni moja kati ya nchi tatu ambazo nimezitoa katika bara la Afrika na naamini ndio nchi ambazo zinatambulisha vizuri sana game yetu ya Afrika kwa ujumla. Lakini kwenye hizo nchi tatu, kwenye show bana, nchi ambayo inaongoza kwa wasanii wake kupiga show kali na kujaza sana inaonekana ni Nigeria, ambayo imekuwa ikitoa wasanii wengi na wote wamekuwa ni masuperstar ambao wanafanya vizuri sana na kwenye show wanaumiza kinoma noma. Hii hapa ni baada ya video iliyoposti Babalevo na kuonyesha kwamba design fulani kama tunakwama hivi, kwa sababu ameposti video akionyesha Harmonize ana perform huko kwenye tour yake, watu walikuwa ni wachache kinoma noma. Hii imekuwaje kuwaje? Ni maswali ambayo yamekuwa kila mtu anajiuliza, na mimi naomba nikuachie wewe ujiulize hilo swali, imekuwaje kwaje? Hii ni show au imekuwaje kwaje? Mimi sijaelewa mpaka sasa hivi. Hii imekuwa imetokea mara kwa mara, na pia tunaonekana kama hatusapotiani wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu ukimzungumzia mtu kama Davido, mtu kama Wizkid, Big Wiz, ni watu ambao wamefanya show kubwa sana, ama Burna Boy, lakini pia walikuwa wanajaribu kuwavuta wale wasanii ambao ni wadogo, ambao wanajua kabisa hawa siku wakija wenyewe kama wenyewe lazima watakuja kuumiza vibaya. Walikuwa wanakuja wanapanda nao kwenye ile mastage makubwa. Hii imekuwa tofauti kwetu Bongo, hatufanyi hicho kitu. Pengine ndo mwisho siku tunaona matokeo yake ndo haya hapa, mtu anaenda kuperform mbele alafu mwisho wa siku hamna watu kabisa. Can you imagine hicho kitu kwamba ni kitu ambacho da noma kinoma. Hii video ameposti Babalevo ni kitu ambacho sio mara ya kwanza kutokea. Pia tushaona kuna show ambayo ashai kuandaa Bibi Zuchu, hapo mwisho wa siku hamna mtu aliyetokea mpaka mwenyewe Zuchu akalia. Can you imagine kwamba si wenyewe kwa wenyewe hatusapotiani. Tunaona kuna baadhi ya show ambao wasanii kutokea hapa hapa Bongo, hapa namzungumzia Diamondplatnumz, anapiga mashow makubwa sana na watu wanaitika pale, pengine anaweza kaenda hata na kijana mmoja au wawili watatu. Sitaki kufundisha, ila nataka niaminishe kwamba hii kitu kinawezekana na pengine tunaweza tukafanya makubwa. Mimi naitwa The Perfect Kemsela Makini, ilipopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time. Mimi nimekusogezea kutoka kwa Babalevo. Hii inazungumzia Afrika nzima, tunatakiwa tuwe wamoja. Pengine zile collab zishie kuwa collab tu, tufanyeni hata mashow kwa pamoja, tukitengeneza ile vizuri, kuna namna tu tutajiinua wenyewe kwa wenyewe. Ilivyopangwa ndio ilivyokuwa. Tukutane next time, bye bye.